Al-ilmu huwa idraku shay'i ala ma huwa alayhi idrakan jaziman. Elimu ni mtu kukidiriki kitu na kukijua kama vile kilivyo, kudiriki kwa kukata au kujua kwa kukata kusiko kuwa na wasiwasi, yani mtu kujua kitu kama kilivyo. Hiyo ndio elimu. Wa hina naqul al-ilmu ash-shar'i, na wakati tunapokuwa tunasema elimu ya kisheria, huwa maarifatu kitabi wa sunna bifahmi salafi umma, ni mtu kufahamu kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, kufahamu kitabu cha Allah Qur'an, kufuata sunna, kufahamu sunna, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye yamesihi kutoka kwake, lakini si kwa ufahamu wa mtu bali kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Qala Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, amesema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Nunia, al-ilmu qala Allah wa qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfan. Al-ilm, elimu ya uhakika, elimu ya kisheria, elimu ambayo mtu anakuwa anasifiwa kwa kuwa na hiyo elimu. Qala Allah, ni amesema Allah, wa qala rasuluhu, na amesema mtume wake. Qala sahaba, wamesema maswahaba, hum ulul irfan, au maswahaba ndio wenye ufahamu wa sawa. Kwa hiyo qala Allah, amesema Allah, yani maana kwamba Qur'an. Wa qala rasuluhu, na amesema mtume wake, ikiwa na maana sunna. Wa qala sahaba, na wamesema maswahaba kwa vile ambavyo walivyofahamu Qur'ani na sunna kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa masahaba ndio watu ambao wanaofahamu sawa sawa. Masahaba ndio ambao wanafahamu muradi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake ndani ya Qur'an. Masahaba ndio ambao wanafahamu muradi wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zake. Kwa elimu ni mtu kujua Qur'an, kadhalika kujua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa ufahamu wa wema waliotangulia.